Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi amewapongeza wahitimu wa kidato cha sita wa shule ya sekondari ya Ahmes ya Bagamoyo mkoani Pwani kwa kufanya vizuri katika mtihani wao wa kidato cha sita mwaka 2022. Mzee Ali Hassan Mwinyi akiwa ndiye mlezi wa shule hiyo amesema ni matarajio yake kuona wahitimu hao wakiendelea kufanya vizuri hata watakapokuwa katika vyuo vikuu. Mzee Mwinyi amesema hayo katika mahafali ya kidato cha sita ya shule ya Ahmes alipoalikwa kuwa mgeni rasmi katika mahafali hayo.
Mimi sitastaajabu hata kidogo kwamba baada ya miaka michache tutazidi kundi hili tufikia leo kusherehekea nini? Kusherehekea vijana wa skuli hii waliopasi vizuri katika mitihani yao ya university. Kwa mwendo huu tutafika katika hali hiyo. Hivyo neno langu niliseme ni kwamba na mimi najiunga katika wote wanaokupongezeni, nafaa kupongezwa.
Pamoja na mahafali hayo, mtaaluma wa shule za Ahmes Bwana Hassan Masegense hapa anaelezea sababu zaidi za kukusanyika.
Leo ni siku ya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Ni siku ya mahafali ya 10 ya kidato cha sita mwaka 2022. Vile vile ni siku ya kufanya tathmini ya matokeo ya kidato cha sita mwaka 2022. Ndio maana tumetangulia kusema leo ni siku kubwa.
Mbali na hayo, meneja wa shule za Ahmes Injinia Mjema anasema ili kujenga taifa imara na dunia yenye watu imara ni lazima kudumisha nidhamu katika kila jambo, huku akiwaomba wazazi kusaidiana na walimu ili kukuza kizazi bora chenye maadili.
Ndugu zangu, pamoja na elimu nyingi tunawapa watoto, maarifa mengi tunawapa watoto, watoto hawa wanatakiwa wajengwe kwenye nidhamu, kwa sababu tunaposimamia kwenye eneo moja tu tunaita nini? IQ, si ndio? Uwezo wa kujibu maswali sana, kupiga mahesabu na kuandika historia na essay na nini, it is not enough. Kwenye Afrika ijayo tunahitaji vitu zaidi ya hivyo. Tunahitaji watu wenye emotion quotient ya hali ya juu, watu wanaweza kutii na kufuata taratibu bila kushurutishwa, watu ambao sio kero kwa wengine, watu wanaweza kutengeneza network na watu wengine wakafanya biashara kubwa, watu ambao wana adversity quotient ya hali ya juu wanaweza kustahimili na kuvumilia, kwa sababu safari ya mafanikio, mzee wetu marehemu Mkapa aliwahi kusema, ina vumbi na jasho la damu. Kama si watu wavumilivu, hatuwezi kufika tunakokwenda. Niwaombe sana wazazi, kazi tunayofanya ni yetu wote, tusaidiane. Walimu watafanya portion moja tu, tukiwaachia peke yao tutafanikiwa sana kwenye IQ. Lakini kuna EQ, emotion quotient, ambayo inategemea ushirikishwaji wa jamii nzima.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel akizungumza kama mgeni maalum wa mahafali hayo ameunga mkono hotuba na maneno ya hekima ya Mzee Mwinyi, huku akiwasisitiza wahitimu, wazazi pamoja na washiriki wa mahafali hayo kuyashika na kuyafanyia kazi, kwani yote aliyoyasema Mzee Mwinyi ni maisha yake halisi aliyoyaishi na kupelekea mafanikio aliyonayo rais huyo mstaafu. Mbali na hayo, amewataka wahitimu kujiwekea malengo mapya ya maisha yao, hasa wakati huu wanapozielekea taaluma zao katika elimu ya juu na kuacha tabia ya kuigana katika malengo.
Wadogo zangu, neno moja la kuwaambia, msisahau darasa la kwanza mpaka form 6 wengi wenu mnaweza kuwa na malengo sawasawa. Stage ambayo ni tofauti katika elimu Ni kutoka form 6 kuelekea chuo kikuu. Malengo yenu ni tofauti, kwa sababu ndipo mnapokwenda kwenye career. Usimuone mwenzako anakuambia nataka kuchukua kozi hii na wewe ukataka kuchukua. Experience yetu sisi tunaodili na elimu ya juu, kuna mwanafunzi anachagua chuo kwa sababu anataka kusoma University of Dar es Salaam, ndiyo sababu yake. Akishaipata UDSM basi. Ushauri wangu kwenu, wekeni malengo mapya kuelekea kwenye career zenu. Usije ukayaishi malengo ya mwenzako ambayo huyafahamu.
Wazazi nao wakawakilishwa katika kuzungumza, nao wakawa na haya ya kusema.
Hatua mliofikia ni hatua ambayo itahitaji mjitegemee. Kujitegemea kwa maana ya kufanya maamuzi sahihi. Mnakwenda kwenye uwanda mpana, uwanda wa kujitawala binafsi, na nina imani nyote mnakwenda vyuo vikuu. Chuo kikuu kule hakuna mwalimu wa bweni. Ukikabidhiwa bweni ni kwa ajili ya kuingia kulala na utaamka utakapotaka kuamka. Ukikosa bweni utamuomba baba au mama akupe ada ya kulipia pango utakalotumia kama makazi yako. Uhuru utaongezeka. Ninawaomba muutumie vema uhuru huo, na kamwe uhuru huo usiwafanye mkapotoka. Niwaombe wazazi, kazi yetu ni moja, kuwafafanulia jema na baya. Tusiwajengee hofu, tuwaeleweshe wajitambue kwamba mwanangu unakwenda, tutawasiliana inapokubidi kunihusisha.
Mahafali haya ya kidato cha sita ya shule ya Ahmes yamekwenda sambamba na shukrani kwa Mungu kwa mafanikio makubwa ya ufaulu walioyapata mwaka huu, jambo linaloongeza chachu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi katika matokeo yajayo, huku lengo lao ni kushika nafasi zote 10 katika 10 bora katika mtihani ujao wa kidato cha sita 2023.
Lengo ambalo tulikuwa tumelipewa mwaka jana la 1.5, viongozi wetu wametuambia sasa tuliongeze mbele tupate 1.3. Hiyo ni kazi tuliyoipewa wote, sio kazi ya walimu peke yao au wafanyakazi wa Ahmes, ni kazi ya kila mmoja aliyopo hapa. Tuendeleeni kushikamana, kuunganisha nguvu ili tuweze kuyafikia malengo haya, japokuwa ni makubwa sana. Malengo makubwa ndio yanaweza kutupima uwezo wetu.
Msingi leo ni siku ya muhimu sana kwetu na ni siku ya furaha sana kwetu pia, kwa sababu it's the culmination of a journey that has been a long time in the making, na tumefanya efforts kubwa sana and we're really glad to see kwamba efforts zetu zimeleta matunda chanya.
Napenda kushukuru kwa ujumla uongozi wa shule, jinsi wanavyotuthamini, malezi wanayotupatia, kwa sababu bila wao yawezekana hata tusingefikia sehemu hii. Kipekee ningependa kuwaomba wazazi, ndugu, jamaa na marafiki waendelee kuiamini shule hii kwamba ni shule bora Tanzania nzima na ni shule ambayo inatoa wanafunzi walio bora kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na sio tu hapo, pia kuanzia darasa la kwanza, hata chekechea mpaka darasa la saba. Kwa hiyo ni shule yenye kuaminika na shule ambayo inaweza ikampa mwanao elimu bora na akatoka kimaisha.
Actually, we made it. We did it very well among the best schools in Tanzania. So today, I just like to also invite you to Ahmes Secondary School because it's among the best school in Tanzania.
Hii ni Jel TV.